Za Mahditv ambaye anazidi kutuelimisha mambo mengi ya upande wa wanawake, haswa katika mada yetu ambayo tunafaa kuzingatia siku ya leo. Tunataka kufahamu aya za eda. Nadhani kipindi kilichopita aliweza kutugusia na kutuelezea zaidi kuhusiana na aina za eda na pia sheria za jinsi kunradhi mpenzi mtazamaji, na pia wanasheria jinsi walivyogawanya muda wa eda. Na tukielekea kwake siku ya leo, mada yetu atatuangazia kuhusiana na aya za eda ya talaka. Kuna eda ya kufiwa na pia kuna eda ya talaka. Sasa katika kuanzia siku ya leo tutaweza kuangazia aya za eda ya talaka katika Quran na pia atatuelezea ufafanuzi wake kuhusiana na aya hizo. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante na nashukuru kwa kukutana tena kwa mara nyingine. Hii ni kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatuna budi na kusema alhamdulillah.
Ndio.
Naam.
Naam. Na tukiangazia swala letu leo ustadha, tunafahamu kwamba kila lililopewa katika ama kila lililowekewa sheria katika Uislamu, Quran inasema kuhusu hilo. Na siku ya leo insha Allah tungependa umfahamishe mpenzi mtazamaji kuhusiana na aya za eda ya talaka, maana naamini Quran hakuna nyingine, ndo ya mwanzo na ndo ya mwisho. Tunafaa kufahamu kwamba kila Mwenyezi Mungu, kila sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa, ima ni funga ya saum, ima ni eda, ima ni ndoa, aya zipo ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kuzishusha. Na leo bismillah, tukielekea kwa hiyo mada yetu ya leo, tueleze.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani la'ini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaingia katika mada yetu. Haifa, unajua kwa kawaida watu huwa tunapoambiwa kuna jambo fulani huwa tunataka ushahidi, na bila kupatikana ushahidi watu wanaweza wasifanye kabisa, watu watapuuza kabisa kutokana na hilo. Sasa lazima ipatikane. Sasa unakuta katika mambo haya yetu ya dini sisi ushahidi huwa tunaupata katika sehemu mbili. Moja katika hizo, saa nyingine huwa hatupati katika sehemu zote mbili, lakini huona tukapata katika sehemu moja, ima tupate katika hadithi peke yake, labda utakuta katika aya labda hakuna. Na pia vile vile tukapata katika aya na katika hadithi utakuta labda hakuna. Unaona? Ukiangalia nikisema kwamba katika aya hakuna, unaweza ukaniuliza labda ni kwa nini labda kitu kiwe katika hadithi na katika aya hakuna. Unaona, kuhusiana kwa mfano mdogo tu nikikuelezea kuhusiana na hivi tunavyotakiwa tuswali. Unaona, tunavyotakiwa tuswali, yani hizi rakaati za swala. Rakaati za nini? Za swala. Tumepatiwa vipindi vya swala katika Qur'an, lakini rakaati hii tutaipata kwa mtume vile tutamfuata alivyokuwa mfanyaje ameswali. Kwa hiyo unakuta hapo, unakuta hili katika aya utakuta halijapatikana hili, lakini katika hadithi na matendo ya mtume yamepatikana. Kwa hiyo unakuta tunafanya kulingana na ukija katika mwezi wa Ramadhani mtu ukimwambia afunge, mtu akwambia nijishindishe na njaa ya kazi gani? Lazima unipatie nini? Unipatie ushahidi, ima katika aya ama katika hadithi. Kwa hiyo unakuta yani kila kitu mtu unakuta yani ili aweze kukifanya lazima anataka apate ushahidi ndio ili aweze kukifanya. Sasa ukija ukiangalia katika mambo yetu haya ya eda, mtu anaweza kuambia wewe umeachwa, unatakikana ukae eda, hajasoma, hajajua Mungu anasemaje, hajajua kwamba huku mna sheria dini na mfungaji, atakaa huyo eda? Hatokaa. Ndio pale utamkuta mwanamke huyu kama tulivyosema mara ya kwanza, anaweza akaachwa leo, kesho akaenda akatafuta mwanamume mwingine. Sasa hapo unaona tulivyokuwa tutakavyokuwa tunafanya wrong. Unaona? Tutakuwa tumekuwa nani wrong, kwa sababu mwanamke ameachwa leo, badala atakiwa akae eda, unakuta kwa sababu hajui, hajaenda kusoma. Ndo pale kama nilivyotangulia kusema mwanzo, watakiwa hawa watu wa ndoa wawili waende wasome. Kwa hiyo sasa hapa tumeamua kuileta hii aya. Ikiwa mtu unajua kwamba unasikia kwamba Kuna kukaa eda, lakini sasa hujui hiyo kukaa eda mtu anakaaje, imesemwa na nani? Ni Mwenyezi Mungu. Hebu tupatieni hiyo aya. Ni Mtume, tupatieni hadithi. Kwa hiyo hapa tuko na aya. Tuko na aya ambayo inazungumzia kuhusiana na eda ya talaka. Wewe mwanamke mwenzangu pale nyumbani, utakapoangalia kipindi hiki ujue kwamba kuna mambo ambayo yanakufunga, na si watu wamejiwekea sheria zake peke yake. Wanafiki wametuwekea uwazi bayana na kututengenezea yani zile hukumu, kutupangia moja baada ya nyingine, baada ya kushuka hizi aya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii ya eda ya talaka tutaipata katika Suratul Baqara. Suratul Baqara ambayo ni aya ya 228. 228. Unaona, aya ya 228. Kwa hiyo ukikaa pale ujue kwamba kuna aya ya 228 inasema hivi: baada ya a'udhu billahi minashaitani laini rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anatuambia katika maneno yake katika Quran, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru'in. Unaona, na wanawake waliopewa talaka wangojee eda tatu. Kama hapa tulivyosema kwamba eda ngapi? Eda tatu, yani hizo hedhi tatu ndio hizo eda tatu, kwamba ina maana kwa kipindi cha eda ya hedhi ya kwanza itakayopita tunaita ya kwanza hiyo. Unaona? Ya pili ikipita, ya tatu. Unaona? Kwa hiyo mwanamke huyu atakapoachwa na mume wake, Mwenyezi Mungu amesema anabidi akae angojee, yani ina maana kwamba sheria inamwambia kwamba asitoke ndani ya nyumba yake. Unaona eh? Asitoke ndani ya nyumba yake, akae pale pale kwenye ile nyumba. Kwa hiyo mwanamume wewe ambaye umemuoa huyu mwanamke, tafadhali, hizo hasira tunajua siku zote hasira huwa ni katika mipango ya shetani. Unaona eh? Sasa tujue kwamba huyu shetani tunatakiwa tumuepuke kama vile Nabii Yusuf alivyomuepuka shetani. Unaona, kwa sababu kumuepuka shetani kunawezekana. Hata tukisema kwamba yule alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, hata mimi na wewe pia tunaweza tukamuepuka huyu shetani. Kwa hiyo mtakapokuwa, unajua siku zote talaka haiji kwa kufurahisha. Ile siku ya ndoa tunafurahi, watu watacheza, watafurahi, siku yote watalala. Yaani watu watakuwa wamefanya kila cha kufanya kwa ajili ya kufurahi.
Ndio, ndio.
Lakini siku ya ndoa, ya siku ya talaka, unakuta yani hiyo siku ni siku tuseme ni kama vile ni msiba, kwa sababu pale
Ya talaka. Ndio watakwambia mtu hatolala lakini ana stress, yani anafikiria. Ndio.
unaona. Kwa hiyo unakuta mtu yule yuko na stress, nimeachwa mimi kama mwanamke, labda nafikiria nimeachwa nitaenda wapi? Unaona, unajua mara nyingi sana wanawake sisi ndo tunakuwa tuko na ile ugumu sana, yani umeolewa na mume, umetoka nyumbani kwenu, umeacha wazazi wako, umeacha familia yako, umeenda pale, unaona.
Maana kuna emotional sana.
Na siwezi kusema kwamba eti matatizo yanakuwa ni ya mwanamke peke yake. Hapana. Matatizo huenda yakatokea katika nyinyi wawili mmoja wapo. Kweli mwanamke anaweza kuwa saa nyingine anaacha tujianze sisi wenyewe. Unaona, acha tujianze sisi wenyewe. Kweli mwanamke anaweza kuwa labda yuko na matatizo yake katika kule kuteleza. Mwanamke huyu anaweza akateleza. Unaona? Kwa sababu unajua talaka yenyewe wakati mtu inapokuja kutolewa pale kwa mwanamme, kwake yeye atakuwa yuko happy. Kwa sababu gani? Lile lililokuwa labda mwanamke kalifanya litakuwa limemuondokea. Nimeshamuondoa mwanamke huyu, ni kisirani ndani ya nyumba. Sasa inategemea ni lipi lilo, kwa sababu ziko nyingi. Labda hatuwezi kujua mwanamume huyu alimfumania mke wake, fanaudhu billahi min dhalika wala samaha Allah. Ama utakuta labda saa nyingine ugomvi tu unatokea tu ndani ya nyumba ile, unakuta ni shetani tu kaingia pale, mume na mke, labda unakuta saa nyingine mambo tu ya upuuzi, na siku zote jambo dogo ndo huwa linazaa kubwa. Kwa hiyo wakati kutakapokuwa kuna mtafaruku pale, tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu shetani anakaa yuko pale katikati yetu. Na utakapoona kwamba jambo hilo limetokea, mwanaume ukaanza kwamba nitakuacha wewe, shetani ndo anataka hivyo, oh, kataja kuacha, mwache, mwache. Unaona?
Yani kama inakwambia sasa, inakupa ile kiburi zaidi.
Anakupa ile kiburi zaidi. Wanawake wamejaa tele. Unaona?
Alafu sasa kama wanakwambia upande wa wanawake ndio ustadha tunakaa eda. Upande wa mwanamume je?
Mwanamme hana eda.
Hana.
Umeona?
Mwanamume hana eda tena, hana eda ya talaka wala hana eda ya kufiwa. Mwanamume
Yeah, najua mimi hata nikisema bwana mimi nimekuacha leo, tumeachana eda ushamaliza, mimi anaenda kuoa na hana stress.
kabisa hana stress. Lakini sasa shida kwetu sisi wanawake. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tuwe makini sana ndani ya zile nyumba.
Ndio maana kwanza ikifikia kwamba mwanamke imefikia ni wakati amepewa talaka, akifikiria ako na watoto, hasa utaona wale watoto wanampa ile kufikiria zaidi. Huenda makosa yasiwe maskini si ya kwake, huenda ni mume ana makosa.
Sasa hapo ndo tunakuta yani unaambiwa watu wawili wanapopigana nyasi ndo zaumia, na nyasi pale ni watoto. Kwa hiyo tunatakiwa tulifikirie hili.
Hilo ni kitu ambacho huwa sana sana nafikiria haswa hii karne ya sasa hivi, generation yetu tunavyoishi, watu hujifikiria wao wenyewe, hawafikirii vile viumbe walivyovileta duniani.
Na kabisa. Ehe, nyi mlioana kwa furaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba mawaddata wa rahma, yani yapo pale ndani ya ile ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya kuja kuachana pia tusiumizane. Hilo jambo la kwanza. Tulioana kwa wema, tuachane kwa wema.
Tuachane kwa wema. Siku hizi watu wachana na vurugu.
Vurugu tu, kupigana nini?
Ambao wewe si umeenda, mtoto atamlipia mwenyewe fee.
Si unaona?
Utamfanyia nini? Sasa inamwathiri ule mtoto ile akili yake.
Ndio nyasi sasa zinaumia hapo sana
Utakuta mtoto hata darasani hashiki vizuri kwa sababu gani?
kabisa.
Yale anayopitia.
Inamuaffect kufikiria baba na mama wameachana sasa hivi. Nikienda nyumbani nimeshazoea namkuta mama yangu, sasa hivi nikifika simkuti mama.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtoto hiki kitu kinakuwa kinamuaffect hata anachokisoma shule huwa akipati. Unaona? Sasa tukiangalia hapo na tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka hii aya na tukapatiwa hivi vipindi. Unaona? Sasa tumuweke shetani pembeni, tuje kwa Mwenyezi Mungu tuangalie kuhusiana na hii aya Mwenyezi Mungu alivyotuwekea. Ndani ya hivi vipindi vitatu, mwanadamu wote sisi tunakosea. Mwanamke amekosea, jua na wewe mwanaume iko siku unaweza kuja kumkosea huyu mwanamke. Kwa sababu wewe pia ni mwanadamu. Kwa hiyo si kama tunabembeleza kwa sababu eti ni wanawake wenzangu, la. Lakini tunatakiwa sisi yani tuangalie huruma pia. Sawa sawa. Alafu pia tuangalie wale watoto tulikuwa nao pale ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo tusitiene adabu tukaumiza watoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyoweka hii eda, ina maana hapa kunatakikana kupatikana yani ile at least rehma iweze ikapatikana pale Mwenyezi Mungu akatimisha rehma zake. Kwa hiyo tuangalie kwamba huyu shetani atakapotufanya mpaka tukaachana, tumweke pembeni, tujue kwamba kuna ule upole ambao unatakikana ufanyike. Na hizo rehma hatuwezi kuzipata huyu mwanamke akiwa ametoka ndani ya nyumba. Sawa sawa, hatuwezi kuzipata. Kwa hiyo lazima huyu mwanamke huyu akae pale pale ndani ya nyumba. Kwa hiyo wanaume, uume zetu, mnapoacha wake, tafadhali ule mtafaruku wa kusema kwamba uondoke sije nikaja nikakukuta, tafadhali usiwepo. Kwa sababu pia kumbuka kwamba kama mtakuwa mmezaa tayari watoto, nyinyi wazazi bado, unaona eh? Utakapokaa utajua kabisa mtoto huyu nilimzaa na mama fulani. Unaona, jaribu kukumbuka kule nyuma, labda ya zile siku mmefunga ndoa, vile mapenzi yenu nini, zile zote zinakuja, unazo fikra zote.
Cha ajabu ni kwamba wanakwambia kosa linapotokea, watu kwa nini wanafikiria makosa sana kushinda kufikiria yale mema ambayo tumeyafanya tukiwa pamoja.
Unaambiwa kosa moja linaharibu mema yote, hata kama kuna mema 10 umeyafanya, kwa kosa hili moja linavuruga yote yale.
Kweli. Na ndio maana ukaambiwa mtu anapokufanyia ubaya, hata kama ulimfanyia mema yote, lakini hata baya lako ataliweka la kwanza kushinda mema yako uliomfanyia.
Yote yanafutika yale.
Ndio.
Yale yote mema yanafanyeje? Yanafutika. Kwa hiyo tusifute yale mema, tuangalie kwamba tuko na watoto. Sasa wanaume mnatakikana mjue kwamba huyu mwanamke anatakiwa akae na rehema zote zikatokea. Mkaja katika hivi vipindi vya eda tatu, zikaja zikafanyeje? Rehema zikatokea, mkaweza kurudiana kabla hii eda kufanyeje? Kuisha. Mwanamke huyu atajirekebisha tu. Na wewe mwanamke mwenzangu, mwanamume atakapokukubalia ukae pale ndani ya ile nyumba kama vile huku mna sheria dini inavyosema, basi tusiwe na kiburi kuona kwamba si unaona hana mwanamke mwingine atakayeweza kumuoa, ni mimi tu. Usiende ukajiweka kiburi pale, shuka chini ukijua kama umekosea. Shuka wapi? Chini, jishushe wewe na uanze pale kuwa mpole. Ule upole wako na utakapojishusha chini, mwanaume yule anaweza kajua na huruma, na kiangalia vile vitoto maskini vikirudi vimejikunja, mama yangu na baba yangu hawako sawa. Unaona, basi pale Mwenyezi Mungu anaweza kaleta rehma, na huyu mwanaume hata mwezi unaweza labda usiishe, akarudisha roho na mkaweza kufanyaje? Kurejeana.
Hii ndio tunatakikana tufanye ndani ya ile eda wakati mtu atakapokuwa na kwa hapa tunatakiwa tuangalie hukumu na sheria za dini Mwenyezi Mungu alivyoweka. Kwa hiyo tusisahau Suratul Bakara aya ya 228. Utakapokumbuka hapo mwanandoa, ujue kwamba kuna kitu kinakufunga ambacho unatakiwa uitunze kama vile sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Sasa huyu ni mwanamke ambaye anapata nini? Anapata hedhi. Tunasema kwamba atakaa tena hivyo vipindi vitatu. Na yule mwanamke kama tulivyotangulia kusema, mwanamke ambaye ni yaisa, amekata tamaa, yeye akiachwa, ameshakuwa watu wazima kwanza. Unajua mimi sasa nyingine mnaweza ukajiuliza, mmetoka mmeoana mkiwa vijana wadogo wadogo kabisa yani.
Kweli. Kweli. Mumefika mpaka mmefika miaka 45 ama 50.
Mpaka yani miaka mingi hata mmekuwa mna jukuu sasa, alafu mnaenda kuachana ya kazi gani jamani? Msolea wale wajukuu, msokaa mkaendelea kulea wajukuu, ikawa sasa ile kufa kuzikana.
Naweza kuwa mwenyewe ameamua mpata dogo dogo jamani.
Labda unaona, labda ikiwa ni Mwenyezi Mungu tayari ameshapanga hicho, unajua alipangalo Mola, sisi binadamu hatuwezi kulipangua.
Ndiyo, na binadamu hawezi kulipangua. Ndiyo.
Hilo ni jambo ambalo liko katika juu ya hukumu na sheria, hatuwezi kuzipangua sheria za Allah.
Naam.
Ikitokea ni hivyo kwamba labda wewe hata kama umefika umri huo na mmekaribia, labda mmepata wajukuu, Mwenyezi Mungu ameamua kwamba hapa basi aingie mwingine, pia ni sawa, hatuwezi kupinga sheria ya Allah, unaona.
Kweli.
Lakini kama ikiwa labda kuna uwezekano wa kuendelea kuishi, basi ishini, muelewe wajukuu. Unaona pale vijukuu vikija pale ndani ya nyumba furaha, jamani, sasa hivi jamani tumepata wajukuu hao, alhamdulillah.
Bwana we, furaha hiyo. Wasema leo nalea mjukuu wangu.
Unakaa unacheka na wajukuu zako, sawa.
Naam, naam.
Kwa hiyo huyu ambaye atakaye kuwa amekata tamaa apati hedhi atakaa muda wa miezi mingapi? Miezi mitatu. Alafu na huyu ambaye kama tulivyotangulia kusema, yule mwenye ambaye anapata hedhi kwa mwezi mara mbili, kwa mahesabu haraka haraka tulivyotangulia kusema, huyu atakaa hizo mwezi mmoja na siku ngapi? Na siku ni mwezi mmoja na nusu. Na mwezi mmoja na nusu. Na aya hii ya kuhusu mwanamke kukaa katika eda ya talaka akiwa ni mwanamke yaisa ambaye amekata tamaa, yani hapati na hedhi, aya hii tutaipata katika Suratu Talaq aya ya 4. Suratu Talaq aya ya ngapi? Ya 4. Kwa hiyo tunatakiwa turudi katika kitabu tuangalie, tusome, tuje tukasema kwamba huyu ameshakuwa hapati na hedhi, sasa atafanya nini? Ni maswali yanapatikana huko nje. Kwa hiyo Suratu Talaq aya ya 4, Mwenyezi Mungu amemzungumzia mwanamke huyu ambaye hapati tena hedhi lakini ameachwa na mume wake, atakaaje? Turudi katika hiyo Suratu Talaq aya ya 4, inamzungumzia mwanamke huyu katika ukaaji wake wa eda ya hii ya talaka, kwamba atakaa miezi mitatu. Ikiisha hiyo miezi mitatu, kama mwanamume hajamrejea, basi tena ndo kama vile nilivyotangulia kusema mwanzo, akimrejea pa katikati kabla hizo miezi mitatu haijaisha, basi hapo mambo ni sawa, maisha yaendelee. Jamani, tukae kwenye ndoa, tupendane, tuzae wajukuu, alhamdulillah.
Shukran sana ustadha. Shukran sana ustadha. Acha chukua mapumziko, tutakaporudi tutaendelea na awamu ya pili.
Insha Allah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa nayo Ustadha Sophia umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na swala zima la aya za Quran kuhusiana na talaka, na tutakaporudi tutakuwa na mengi na mengi zaidi ambayo Ustadha leo ameweza kutuandalia. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi ukipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Ustadha Sophia ameweza kutuelezea mengi na mengi kuhusiana na aya za Quran zinazohusu eda ya talaka, na katika awamu ya pili ataweza kutuelezea zaidi kuhusiana na eda ya mwanamke mjamzito, haswatan anapopewa talaka yule mwanamke mjamzito. Hapa ndo tutataka kufahamu nayo hukumu zake ni nini, sheria zake anavyofaa kukaa eda ni zipi. Na pia katika hii awamu ya pili Ustadha Sophia atatuangazia zaidi kuhusiana na umuhimu wa eda na hikma zake. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliangazia hili jambo na kulitaja, japo ni halali lakini ni kitu kinachochukiza.
Naam, na tukirejea kwake tutaweza kufahamu zaidi. Bismillah. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bila kupoteza muda tunaendelea na mada yetu ambayo katika awamu hii tutazungumzia kuhusiana na eda ya mwanamke mjamzito. Sawa sawa. Yaani mwanamke ambaye ameachwa talaka. Kwanza tunataka tufahamu hivi Haifa. Katika hukumu na sheria za dini, huyu mwanamke mjamzito alikuwa hafai kupewa talaka. Sawa sawa. Sasa unaweza kujiuliza, mbona kuna eda ya mwanamke mjamzito ambaye amepewa talaka anakaje talaka? Wajua kuna wanawake wengine huenda labda saa nyingine huwa wanaficha mambo yao kwa waume zao. Unaona eh? Mwanamke mwingine unakuta anaficha mambo yake kwa mume, hamwekei wazi, na mume huyu labda alikuwa hajui. Na huenda saa nyingine unajua wanaume wetu saa nyingine wanafanya kazi nje. Kuna muda yuko ndani ya nyumba, kuna muda ameenda kazi nje, kasafiri kaenda mbali, alafu ikhtilafu zikatokea huko. Unaelewa kitu kama hicho? Sasa kwa mwanamke kama huyu na huyu mwanaume, kuna uwezekano huyu mwanamume akaja akatoa talaka na hiyo talaka ikapita kwa huyu mwanamke. Lakini huyu mwanamume akijua kwamba huyu mwanamke ni mjamzito, basi atakikani ampatie nini? Talaka. Wewe unampatia huyu mwanamke talaka, hii mimba yako iende kalelewe na nani? Hiki kiumbe hiki ambacho ndani hiki kiende kikalelewe na nani wakati wewe ndo babake? Kwa hapo tunatakikana tuelewe. Sasa ikiwa ni mwanamke yule ambaye ana tabia ya kuficha, tuseme kwa mfano ameficha ujauzito wa huyu mwanaume, unaona, wewe mwanamke utakuwa kuna makosa.
Labda ameficha ujauzito wake. Ndio.
Na ujue utakapokuwa kuna makosa, ikitokea shida na mtafaruku, kutokuelewana, mwanaume atakupatia talaka, basi talaka itakuwa imepita. Umeelewa?
Maana makosa ni ya kwake.
Ehe.
Hakuwa anafahamu.
Hiyo ni moja. Mbili, unaweza kukuta mwanamume labda alikuwa amesafiri, ni msafiri, ana kazi za kusafiri, huwa anatoka anaenda nchi za huku, anaenda huku. Unaona, wakati labda amekuja huku akafanya mambo, kiumbe kikaingia, lakini ameondoka. Unaona? Kisha mtafaruku ukatokea. Kunajua katika nyumba zetu kuko na mambo mengi sana.
Ndio, wanakuambia kuta zinaficha mengi.
Sana. Sasa huenda labda makosa yale, unajua saa nyingine kuna kitu kiki ambacho inaweza kikasababisha talaka kama hii pia inaweza ikaja ikatokea na huyu mwanamke akawa ni mjamzito. Mwanamume saa nyingine unakuta wanaume wetu wanapenda, okay, ni mzazi wake, ni familia yake, ni dada zake. Sawa sawa eh? Unakuta kuna wanaume wengine wanakuwa wanasikiliza sana wazazi wao. Unaelewa kitu kama hicho? Yaani kenye anachoongea mamake hawezi kukohoa mwanamume yule.
Hafanyi chochote, hafanyi chochote, lazima mamake ani. Naam, nakumbuke ameoa.
Hawezi kukohoa. Midamu mamake ameongea, basi hakuna tena, yani hapo hakuna mjadala.
Ndo final.
Unaona? Sasa unaweza ukakuta mwanamke huyu labda alimwacha kwa mamake, alimwacha katika nyumba ya familia, mtafaruku kama ule unatokea. Mwanamke huyu unakuta labda katika ile kutokuelewana na wale familia ya mume pale ndani ya ile nyumba, mama si anashika tu simu moja, kwa sababu mama anajua kwamba mwanangu anasikia. Mama anaweza akashika tu simu moja, bwana, mke wako ukafanya jambo hili na hili jambo alilofanya mimi.
Hata kama la kusingiziwa.
Tena unaweza ukakuta kama wewe, tuchunge sana ndani za nyumba. Tuchunge sana kwa sababu kama utakuwa umempata mama wa namna hiyo, subhanallah, huo ni mtihani mkubwa. Ni mtihani mkubwa kwa wanawake, inabidi tuchunge sana, kwa sababu huyu mama naye akijua kwamba mtoto wake akipokea ile simu moja ya mamake, basi imeshakuwa ni final, hakuna tena kurudi nyuma. Basi wanawake wanatakiwa tuwe na uangalifu sana, na wanaume pia wanatakiwa uangalifu sana, kwa sababu aliyooa si mama, ni wewe. Na unachotakikana wewe kama mwanaume umeoa, uwe mwanaume yani hasa. Sio unaambiwa huku, oh, mke wako kafanya hiki, mke wako kafanya hiki, ushaweka tayari, basi yani huyu mwanamke kwanza sisi hatuwezi kukaa naye hapa baba.
Ushaweka tayari ukapiga
Kama unataka umwache, na kama umwache yeye akaondoka hapa, mimi naondoka.
Mimi naondoka. Maana wazazi hupenda kutumia hiyo njia, na ni njia ambayo ni mbaya sana.
Sana.
Njia ya kwamba unamtishia mwanao.
Unamtishia mwana saa
Unaambia huyu mwanamke usipomwacha basi mimi ndo naondoka.
mimi naondoka.
Ama mimi kwanza leo si mama yako.
Si mama yako. Tunatakiwa wanawake tuchunge sana. Kwanza wa mama jamani, jua kwamba yule ni mtoto wa mwenzako na wewe uko na wa kwako.
Jamani.
Utakavyomfanyia mwenzako hapa na hata wewe pia uko kwanza kaja kafanywa hivi hivi. Unaona? Kwa hiyo umchukue yule mtoto wa mwenzako ambaye ameacha mama yake, ameacha familia yake, amekuja pale Kwa familia yako wewe mchukulie kama vile ni mtoto wako. Najua kwamba mimi niko na watoto wangu wasichana.
Nadhani fikra ambao wanaume wengi wanakuwa nao nadhani itakuwa ni ukweli ya kwamba yeye anaona mimi nimemlipia mahari. Wengine wako na ile mawazo kwamba mimi ni kama nimemnunua, si nimetoa pesa. Kwa hivyo chochote mimi naweza fanya. Wakati dini haijakwambia hivyo. Ile mahari ni haki yake.
Tena ile haijaambiwa kwamba ni umemnunua. Ile ni swadaka imeitwa katika Qur'ani. Sawa sawa, ile ni swadaka imeitwa katika Qur'ani. Haijaambiwa kwamba eti umeenda ukamnunua yule mwanamke. La. Na ile ilikuwa ni haki yake umpatie. Sawa sawa. Kwa hiyo in short tu, wanawake tunatakiwa, wamama ndani ya nyumba mkiwa na wakwe zenu ambao ni watoto wameletwa na wanawake wameletwa na watoto zenu wa kiume, tunatakiwa tuwe makini sana, tumlee kama vile mtoto mwingine. Sasa tunakuja hapa, huyu mwanaume akapigiwa simu, labda akaambiwa mke wako afanye hivi na hivi, kama hutamwacha basi mimi naondoka. Mwanaume yule akaona kuliko na mamangu aondoke, basi bora mwanamke afanyeje, aondoke. Basi huyu mwanaume unaweza ukakuta labda anaweza akamwacha huyu mke wake, mimi nikija sasa kuja kukukuta, nataka nimkute mamangu ndani ya nyumba, lakini sio kukukuta. Unaona mwanamke huyu anamwacha mke wake, mwanaume huyu anamwacha mke wake maskini, labda alikuwa kumbe yuko na hicho mimba, ujauzito, na yule mwanamume alikuwa hajui, na yeye katika ile hasira akaona basi umeshaniacha mimi naondoka, labda katika hukumu na sheria zini pia hajui, mwanamke yule kaondoka, hii talaka itakuwa imepita. Kwa hiyo mwanamke huyu sasa hapa atakaa talaka kwa namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika hii sura Talaka, ile sura hiyo hiyo tu moja, sura Talaka aya hiyo hiyo ya 4, Mwenyezi Mungu amesema kuhusiana na jambo hili, akasema wa ulatul ahmali ajaluhunna ayadhana hamlahunna, yani hawa wanawake ambao wamepatiwa talaka na waume zao sawa sawa, ambao ni wajawazito, basi muda wao wa kukaa eda ya talaka utaisha baada ya kufanyeje, watakapojifungua. Sawa sawa. Yaani mwanamke huyu ameachwa sasa hivi na mume wake, talaka si imepita, na muda wa talaka tumesema ni hedhi ngapi? Ni hedhi 3. Lakini huyu mwanamke mjamzito hapa atakuwa yuko tofauti, kwa sababu tukumbuke kwamba mwanamke huyu wakati ule tayari hedhi zitakuwa zimefunga kwa sababu ya ujauzito. Sasa na talaka yake ili muda kuisha wa talaka ni mpaka atakapofanyeje? Atakapojifungua. Atakapojifungua tu huyu mwanamke, basi eda yake, eda ya talaka ifanyaje? Imekwisha. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya mwanamke mjamzito atakapokuwa amekaa eda ya nini? Ya talaka. Kwa hiyo sisi wanawake kwanza tunatakiwa tuwe wazi. Ukiwa unajijua kwamba wewe unajua hukumu na sheria zako, usikubali kudhulumiwa. Hiyo ni moja. Mbili, unatakikana ujue pia sheria zako vile vile vizuri zaidi. Wale watu ambao unaishi nao pale pia nao wanatakiwa nao pia uelezee. Mimi jamani, mnaniambia hivyo na mjue mimi niko na mimba na sisingizii. Niko na mimba, nikishaondoka hapa hii mimba itaenda kulelewa na nani, na ndo baba mtoto. Unaona? Kwa hiyo ili watu wajue kama kuna mimba, huku mna sheria imefunga hapa, basi hiyo talaka inabidi isiandikwe. Lakini ikiwa ndio vile hasira na nini na kila kitu, mwanamume labda alikuwa hajui na mambo yakatokea kama hayo, talaka hii inakuwa imepita, na muda wake atakaokaa talaka ina maana kwamba atakaa mpaka atakapojifungua. Hiyo ni miezi mingapi? Miezi 9, kwa sababu labda ameondoka yeye, mimba ilikuwa ni changa.
Labda ameondoka ni changa bado.
Atakaa miezi 9. Ikishaisha ile miezi 9, basi pale itakuwa talaka ile imefanyaje, muda wake utakuwa umekwisha. Sasa yeye baba mwenyewe kama sasa utaangalia, utakaa na kitoto chako kichanga hapo, ama
Ama utamwacha mamake amlee.
utaacha mamake amlee. Kwa sasa chaguo ni lako hapo.
Chaguo ni lako.
Kwa hiyo hapo ndio tuelewe. Na pia vile vitu tunatakiwa tujue wanawake kwamba mwanamke huyu mjamzito kama nilivyokuwa nimetangulia kusema, hatakikani hiyo kuficha, na hivyo talaka isije ikapita. Sasa tuangalie katika ule umuhimu. Unaona? Tuangalie katika ule umuhimu wa hii eda. Aha, tuangalie umuhimu wa hii eda ya talaka kwa mwanamke mjamzito, kwa mwanamke ambaye labda alikuwa si mjamzito, anapata zile hedhi, ama yule mtu mzima mwenye ambaye hapati hizi hedhi, ama huyu ambaye anapata hedhi kwa mwezi mara mbili. Unaona, wote hawa tunatakiwa tujue ule umuhimu wa kukaa pale katika ile eda, kuna umuhimu gani? Umuhimu wa kwanza ndio pale ulivyosema kwamba utakapokuwa labda umekaa katika ile eda, umuhimu wa kwanza ama hekima ya kwanza, huenda labda mwanamke huyu atakuwa labda ni mjamzito. Yaani kwa yule mwanamke ambaye kukaa zile thalatha quru'in, Kwa sababu mtu anapokuwa mjamzito hakuna hedhi. Unaona? Sasa kukaa pale ndani ina maana kwamba ndo utajua sasa huyu mwanamke ninamuacha, labda huenda itakuwa labda ni mjamzito. Kwa hiyo mwanamume akijua kwamba mke wangu huyu nimemwacha, lakini mbona hapati hedhi, ajue kwamba huyu mwanamke ako na mimba. Kwa hiyo ina maana kwamba pale itakuwa ile nani hii talaka inabidi I cancel na mwanamke huyu amrudie na aweze kufanyeje kuendelea kuishi naye, kwa sababu tayari ameshajua ndani ya zile hedhi tatu. Kwa kutokupata huyu mwanamke hedhi ni kwamba mwanamke ni mjamzito, na utakapohakikisha kwa madaktari na ukijua kwamba ni mjamzito, huyu mwanamke itabidi akae, kwa sababu utamtoa aende akakae wapi? Ataenda kulelewa na nani hiyo mimba? Ujauzito unahitaji matumizi. Nani unambebesha mzigo wako aende akaulee huko nje? Kwa hiyo hiyo ni hekima ama ni umuhimu wa kwanza ambaye mwanamke anatakikana akae pale kwenye ile eda. Unaona? Aya, kitu kingine tena, mwanamke huyu labda huenda labda mwanamme mwanamke atakapokuwa kaachwa au mwanamme labda kabadilisha ule msimamo wake, sawa sawa kama tulivyotangulia kusema mara ya kwanza. Makosa labda mara ya kwanza tuliongelea kwamba makosa labda huenda ikawa ni ya mwanamke, na haya makosa pia vile vile huenda ikawa labda ya nani? Ya mwanamme. Unaona? Kwa hiyo mwanamme wewe utakapojua kwamba umemkosea mke wako na atakapokaa zile hedhi tatu pale ndani, basi huenda labda katika kule kukaa yule mwanamke pale ndani, we pia uchunge. Kama ikiwa bado unampenda yule mke wako, badilika. Unaona? Unatakiwa ufanyeje? Ubadilike wewe kama mwanamme. Ubadilike na mwanamke. Unajua katika hukumu ya talaka pia kuna mwanamke anaweza pia kuacha mwanaume. Kuna hukumu yake. Unaona? Kuna hukumu yake. Ingawaje kwamba katika jambo hili la mambo ya talaka, ingawaje kwamba kuna hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ametuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mwanamke yeyote, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaq min ghairi ba'sin faharamun alaiha raihatal janna. Unaona kwamba mwanamke yeyote atakayedai talaka kwa mume wake pasi na baya lolote, basi ni haramu juu yake kuipata harufu ya pepo, hataweza kuipata. Unaona? Kwa hiyo hapa tutaangalia ikiwa ni wewe mwanaume umekosa, ikiwa kuna makosa yenye ambayo yani huyu mwanamke basi itabidi aombe talaka, sheria inamkubalia. Unaona, sheria inafanyeje? Inamkubalia. Huyu mwanamke anaweza akaomba talaka na sheria ikakubalika, na Mwenyezi Mungu pia hata asije kumpatia hayo makosa ya namna hiyo ya kutokupata harufu ya pepo. Lakini ikiwa ataomba talaka bila ya baya lolote, huyu mwanamke sheria itamlalia. Unaona, na maana akija akifa huyu, siku ile ya kiyama Mwenyezi Mungu atakapotupeleka katika pepo zake, huyu mwanamke hata ile harufu ya pepo hatoipata. Unaona, kwa ajili ya kumwomba mume wake talaka pasi na baya lolote. Lakini mwanaume ujue kama ikiwa kuna baya umelifanya, mwanamke huyu anaweza akataka talaka na unaweza ukamwacha. Sawa. Kwa hiyo tunachotakikana kuangalia hili kusijui kutokana mtafaruku kati yako ama kati yake, basi tuangalie hapa katika hii eda ya nini? Ya talaka. Ikiwa makosa ni ya mume, mtakapokaa hapa mmoja anaweza karudisha roho na akakubaliana na mwenzake. Unaona? Na ukijijua mwanaume, unajua wanaume wanaweza kuwa wanafanya makosa fana wakawa wakali. Kama fanya yeye makosa, alafu tena yeye anakuja yeye jua.
Lakini anakuja yeye juu, anakuwa simba.
Basi kama unanifanya hivyo, unanisingizia, basi mimi nakuacha.
Uliniona?
Mimi nakuacha. Na mwanamke naye kwa sababu anaona kweli mwanamke anifanyia makosa, niache. Unaona? Niache. Kwa hiyo unakuta pale wanaachana.
Na jambo dogo tu yani ambalo limeanza lishazua kubwa.
Limeshazua kubwa. Kwa hiyo mwanamume ukijua kama umefanya makosa pia wewe pia wewe usijiseme kwamba eti mimi ni dume.
Narudi chini.
Wewe pia unatakiwa urudi chini kwa sababu yule ni mzazi mwenzako. Urudi chini. Kwa hiyo kwa huu muda wa talaka, kwa hiyo hekima kama hizo zinapatikana. Kwa katika mmoja wapo katika nyinyi wawili atakayekuwa amemkosea mwenzake, basi Mwenyezi Mungu ametupatia vipindi pale. Ndani ya vile vipindi kabla viishe, mmoja ambaye anajua kwamba amefanya makosa, basi itabidi arudi chini na ile kurudiana kuweza kufanyeje kutokea. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana hapa kama mwanamume atakuwa kafanya makosa, si mwanamke ndo ataenda Amwambie kwamba nimekurejea. Unajua mwenye kuoa ni mwanaume na mwenye kuacha ni mwanaume. Aliacha kwa sababu aliona eti kaekelewa makosa, kwa sababu anajua ni mwanaume hasa hawezi kuekelewa makosa. Unaona? So wewe mwanaume ambaye ulifanya makosa, ulivyofanya makosa huku kubali na talaka ikaja ukatoa na ikapita, na ukajijua kufanya makosa, huyu mwanamke atakukaa pale ndani, basi wewe ndio unatakiwa sasa umfanyeje? Umrejee. Si huyu mwanamke atakuja kuambia kwamba nimekurejea mume wangu. Wewe ni mwanaume, unatakiwa umfanyeje? Umrejee, pamoja kwamba wewe ndio ulifanya makosa na huyu mwanamke akaamua, wewe utarudi tu, wewe si mwanaume, rudi tu mke wangu bwana, najua nimekosa. Sawa, ninajua nimekosa na sitarudia tena makosa haya. Sisi turudi kama vile wazazi na tukae tulee watoto wetu. Kuanzia leo mke wangu mimi nimekufanyeje? Nimejirekebisha, sitarudia tena hili na turudi tuendelee na ndoa yetu. Kwa hiyo hekima hizi zinapatikana. Kwa hiyo huu ndo umuhimu ama umuhimu wa kukaa katika nini? Katika eda ya talaka kati ya huyu mwanamke. Yaani mwanaume yeye hatokaa katika eda, lakini mwenye kukaa katika eda ni nani? Ni mwanamke. Iwe makosa yametokea ni ya mume, iwe makosa yametokea ni ya mke, eda hii inamhusu mwanamke.
Mashallah, mashallah. Shukran sana ustadha kwa kuweza kutuelezea na kutuelimisha na pia kutupa umuhimu wa eda.
Naam.
Najua ingawa ni wengi ambao huwa hawafahamu, kama tulivyosema, wengi hawajaenda madaris kwenda kusoma, na pia wanaume hawajajua umuhimu wa kusoma hichi kitengo cha eda ama hichi kitengo cha talaka kwa ujumla, kwa sababu naamini talaka inaambatana na eda. Mwanamume atakaposoma na kuifahamu talaka inasema nini, atajua mke wake ni sheria inasema hivi na hivi. Hata akiona mke anaenda zake kwao, anamwambia hapana, mke wangu, kinachofaa kufanywa ni nini? Kaa hapo umalize eda yako ndio ufanye nini. Kama ni kwenda itakuwa watu wameachana, tuachane kwa wema. Kama tulivyosema, basi watu waachane kwa wema. Shukran sana ustadha kwa kuweza kutuelimisha. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Sophia umeweza kufahamu mengi na mengi kuhusiana na eda na umuhimu wake. Haswa tumeangazia swala zima la aya za eda ya talaka katika Quran, na pia akatufafanulia akatuambia twende tutazame Suratul Baqara aya ya 228, usikose kwenda kuangalia. Na pia akatuangazia na nyingine ya eda ya mjamzito haswa upande wa talaka, na akatuelezea namna huwa inatokea, kwa sababu mwanamke hufai kumpa talaka akiwa ni mjamzito, na kwa sababu ukiangazia majukumu yale huwezi fahamu ni nani ambaye atayaangazia. Na pia akaweza kutuangazia kuhusiana na umuhimu wa eda na ehma. Hey. Akaweza pia kutuangazia umuhimu wa eda na hekima zake. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia masalam.